Wakulima kutoka katika vijiji vitano vilivyopo kata ya Mtwango, halmashauri ya wilaya ya Njombe, wameanza kuona manufaa ya kufanya kazi kwa pamoja kupitia chama chao cha ushirika cha Isowelu baada ya kufanikiwa kuwa na duka kwa ajili ya uuzaji pembejeo za kilimo ambalo limeanzishwa ili kuwarahisishia bidhaa za uhakika na kwa wakati.
Ilikuwa ni unatumia gharama kubwa ya kuondoka hapa kijijini mpaka kwenda Njombe kwenda kufuata pembejeo. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwa sababu tumeshasogeza duka la Isowelu AMCOS kwa maana ya kunufaika wanachama na wasio wanachama.
Uwepo wa duka utaenda kuimarisha mtaji wa ndani wa chama, lakini pia utaenda kutatua tatizo kubwa lililokuwa linawakumba wanachama, hususani kwa bidhaa zisizokuwa bora kwa wakipata mahala pengine, lakini sisi watapata kwa bei nafuu. Kwa hiyo kutakuwa kuna faida nyingi kwa mwanachama, lakini ataletewa kwa wakati.
Uwepo wa pembejeo bandia ni jambo linaloumiza wakulima wengi, na matumaini yao ni kuona wanapata bidhaa sahihi kupitia duka lao la ushirika.
Sasa uwepo wa huduma hii, maanake yale madawa ambayo tunapata feki au kwa gharama kubwa, maanake kwa sasa ndio mkombozi mkubwa sana kwa wananchi wa kijiji cha Lunguya na wanachama wote kwa ujumla waliojiunga na chama cha kwetu cha Isowelu AMCOS.
Ni duka ambalo ni rafiki, lakini pia ni duka ambalo wao kama wao kwa mahitaji yao ambao wanahitaji na yale ambao pia watakuwa wanahitaji ambao yapo watatuambia, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wao kama wao.
Wito umetolewa kwa wakulima kutumia fursa ya uwepo wa duka kuimarisha shughuli za uzalishaji mashambani, huku wauzaji pembejeo wakitakiwa kuhakikishia wakulima upatikanaji pembejeo katika misimu yote.
Na wale wengine wanaojihusisha na mbegu, tuombe mbegu zetu mtuletee kwa wakati mwafaka, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa kata ya Mtwango na vijiji vinavyoizunguka. Mbegu mara nyingi zinaisha mapema sana.
Kwamba tutegemee kama mwanachama umefungua biashara yako, badala ya kujiungisha unaenda kumuungisha mtu mwingine.
Wakulima wamekuwa wakishauriwa kuungana kupitia vyama vya ushirika ili kunufaika na fursa za pamoja. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.